Tunayo mipango, ni kweli tunazo taratibu. Nataka niwaambieni tunapambana na mambo matatu muhimu kwenye sekta ya nishati. Kwanza, uwezo wa kuzalisha umeme. Ni lazima tuzalishe umeme wa kutosha. Mbili, njia za kusafirisha umeme. Ni lazima tuwe na njia za uhakika za kusafirisha umeme. Tatu, kuwaunganisha wananchi na umeme. Lazima tufanye hiyo kazi. Niangalieni machoni, niangalieni usoni. Nimetumwa kuifanya hii kazi. Mama anataka watu wapate umeme. Tuna miradi mikubwa tunayoifanya leo, sio muhimu kuisema. Hata kituo chetu cha Pangani kilikuwa na matatizo kama mlivyoambiwa. Tumefanya utaratibu, tunakirekebisha, na bila shaka ndani ya siku hizi mbili mtaona na chenyewe kinarudi kutupatia umeme. Matatizo haya ni ya muda, ndugu zanguni. Nataka niwahakikishieni Watanzania wanataka umeme, sisi tutatakisha wanapata umeme, tena umeme wenyewe wa uhakika kwa muda mrefu.
Mkoa mzima wa Tanga una vijiji 772. Lakini hadi kufikia jana saa 12:30 jioni tumefikisha umeme kwenye vijiji 703 kati ya 772, sawa na asilimia 91. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama, nikwambie tu kwamba ile ilani kwa upande wa umeme vijijini kwa mkoa wa Tanga tumeitekeleza kwa asilimia 91. Vimebaki vijiji 69 ambavyo vyote wakandarasi wako site wanafanya kazi na tunatarajia kabla ya mwezi wa 6 tunavikamilisha. Sasa ilani imesema tukamilishe kazi hiyo ifikapo mwaka 2025, lakini sisi Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama, mwezi wa 6 mwaka huu tunakamilisha.
Wananchi wanachohitaji ni kuona yale tuliyoyaahidi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 kuelekea mwaka 2025 tunayatekeleza kwa kiwango kikubwa. Tunaomba kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Tanga na wana CCM wote kwa ujumla, utufikie salamu zetu za pongezi na shukurani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Shukuru sana REA na TANESCO, kila tulipowakimbilia kwa jambo la umeme kwa wilaya ya Mkinga wametusikiliza na kutusaidia sana. Tunakushukuru kwamba wilaya ya Mkinga ina vijiji 85. Leo hii tunapozungumza vimebaki vijiji vitatu na kazi inaendelea.
Kero nyingi nyingi zilikuwa zinasababishwa na umeme. Kina mama anapoleta usiku kujifungua, hospitali ilikuwa ina sola, saa nyingine ina tabu, kwa hiyo taa zinakuwa ni shida. Kwa hiyo tunashukuru sana. Mabomba pia kuwekewa maji, kuvutiwa kwenye vyanzo vya maji kuleta huku inabidi ni umeme. Lakini kwa sasa hivi vyote hivyo vitatufikia kwa sababu pampu zitafanya kazi.
Sababu changamoto nyingi za kiajira sasa hivi kutokana na zoezi hili la umeme, vijana wengi kwa asilimia 80 wataweza kujiajiri kwa kutokana na swala hili la umeme.